الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. أما الوصية السادسة قوله تعالى: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. Ninaihusia nafsi yangu bila kusahau kuzihusia nafsi zenu enyi waja wa Allah juu ya kumcha, kumheshimu, kumtii na kumwabudu Allah alladhi rafa'a as-samaa bighairi amadin. Huyo ndiye anayepaswa kuabudiwa, kwani kwa hakika yeye yuko juu kuliko vilivyokuwa juu, na amri yake itaendelea kubaki kuwa juu. Na sisi ambao tuko chini, amri ikitoka juu ni juu yetu kutekeleza. Ndugu zangu, baada ya shukurani hiyo na usia huo, niendelee na hutuba yangu leo ndani ya usia wa sita aliotuhusia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya suratu Al-An'am aya nambari 151 na 152 na 153. Na aya hii niliyosoma sasa hivi ni aya ya 152 suratu Al-An'am. Nyusia 10 ambazo tumehusiwa sisi waja ambao tunaendelea kutembea, tunaendelea kufanya kazi, tunaendelea kutenda na kutekeleza ibada. Kuna mambo tumehusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala tuyatekeleze. Na usia maana yake ni maelekezo, usia maana yake ni mwongozo, usia maana yake ni maagizo ambayo maagizo hayo anayatoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni bahati iliyoje yenye waja wa Allah. Muagizaji ni Allah na anayeagizwa ni wewe Muislamu. Ni uzuri ulioje kwa matekelezo au kutekeleza yale ambayo Allah amekuamrisha. Bila shaka utakuwa kwenye daraja kubwa kwa kulitekeleza na kuyatekeleza haya ambayo Allah ameyaweka yote katika aya moja, katika sura moja, ili iwe ni mwongozo kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usia wa sita, Allah subhanahu wa ta'ala Akazungumza habari ya kulea mayatima, akazungumzia habari ya kuwafanyia uadilifu na insafu mayatima, akazungumzia habari na madhara ya kutosogelea mali ya yatima wakati amefiwa na baba yake. Ndugu zangu katika imani, haya ni maagizo rabbania, ni maagizo yametoka juu na sisi ndio watekelezaji. Yatima hajaachwa awe mpweke kwenye Uislamu. Yatima bali ameelekezwa yule atakayelea yatima amlee vipi, amsimamie vipi, na katika kilichoachwa na mzazi wake kama kipo aweze kukisimamia vipi. Ndugu zangu katika imani, mayatima wamebaki mayatima. Yatima ni yule ambaye amefiwa na baba yake mzazi. Akifa baba akaacha mtoto chini ya balighe, huyo anaitwa yatima. Maana yake haraka iwezekanavyo yule mtoto inabidi apokewe malezi yake na mtu mwingine, kwa sababu kichwa cha familia kimeondoka, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaondoa watu kila siku. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu kwamba kuna watu anawaondoa katika hii dunia, wana uchumi mzuri, ndani ya uchumi wao ameacha wake na ameacha watoto bado wakiwa chini ya balighi. Je, wale watoto sasa walelewe na nani? Na yule mke asimamiwe na nani majukumu yake? Allah hakuliacha hilo, kumwacha mtoto aliofiwa na baba yake aanze kuzurura au atumie mali ya mzazi wake akiwa mdogo, na kwa kuwa hajui matumizi ya mali anaweza akazifuja na baadaye ikaja kuwa shida katika ukubwa wake, asije akaja akalalamika. Allah akaweka utaratibu, Allah akaweka maagizo, Allah akaweka mfumo kwa wewe ambaye bado uko hai, pindi unapomuona yatima au unamsimamia yatima au umemsogeza nyumbani kwako, nini cha kufanya ewe Muislamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa usia huu, wala taqrabu mala al-yatimi, maagizo hayo, wala msisogelee mali ya mayatima iliyoachwa na wazazi wao, usiisogelee, bali kuila ni madhara makubwa zaidi. Ikiwa umeambiwa usiisogelee, ni vipi pale utakapokula? Ni vipi pale utakapojinufaisha na mali ya mayatima? Ndugu zangu, kuna watu wanafiwa na kaka zao, kuna watu wanafiwa na wadogo zao, kuna watu wanafiwa na dada zao. Wale dada zao waliofiwa na waume zao, kaka zao walipofariki wameacha watoto, na uzuri ni kwamba kaka alikuwa na uchumi mzuri kuliko wewe. Basi hapo wewe kaka mkubwa unaona hii ndo fursa, wal fursatu la tatakararu, hii ndo nafasi. Nimeamka maskini, nimelala maskini, nimeamka tajiri. Sasa mali ya mdogo wangu ambaye amefariki yote itakuwa katika himaya yangu. Ya Abdallah, ewe mja wa Allah, wala taqrabu mala alyatimi, usiisogelee mali ya yatima, ni sumu. Mali ya yatima ni nakama. Usije ukachekelea kwamba sasa magari yaloachwa na mdogo wangu yote yatakuwa ya kwangu, nyumba zilizoachwa na mdogo wangu zote zitakuwa za kwangu. Wale watoto wa marehemu ni mali yao, nyumba ni nyumba zao, magari ni magari yao, ardhi ni ardhi yao. Wewe juu yako kuwasimamia, kuhakikisha wanakuwa ili waje waikute ile mali iliyoachwa na mzazi wao. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu wanafanya jambo hili la kheri, Allah azidishie kila la kheri, wanaishi majumbani mwao na mayatima. Hili ni jambo bora, ni jambo zuri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisisitiza, amelihimiza, atakayekaa nyumbani kwake kumlea yatima mmoja, famadha yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, anasemaje kumbashiria mtu anayekaa na kuishi na kumsimamia yatima? Huyo mtu daraja yake ikoje? Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana wakafilul yatimi fil janna kahatain, fa ashara sababa wal wusta. Mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsimamia yatima, Anamsomesha yatima, anamtibia yatima, anamvisha yatima. Ana mimi mtume wenu. Wakafili liyatimi fil janna, na yule anayemlea yatima nitakuwa naye peponi. Kahatain, hivi. Faashara, akaashiria, bisababa. Sababa ni kidole hichi kinaitwa sababa hichi cha. Tufanye msako kwenye majumba yetu, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, tuone ni nyumba ipi ambaye ndani yake pana yatima. Ikiwa huna yatima mpaka leo, haina maana kwamba yatima hawapo. Haina maana kwamba huna watoto wa kaka yako waliotangulia mbele ya haki, ambaye umewadampo na mama yao, na mama yao mara nyingine ameolewa na mume mwingine, na watoto wako kwa baba wa kambo, na wewe kaka baba mdogo upo, wewe baba mkubwa upo, wewe kaka mkubwa upo na una uwezo. Ziko wapi nyumba zenye mayatima ndani yake? Ziko wapi nyumba zinazolelea mayatima ndani yake? Abil hakika mayatima hawapo? Wapo, wapo. Wallahi, zama tulizonazo ni bora utamkuta nyumbani kwake mtu amefuga mbwa kuliko kukaa na yatima. Na mbwa ana bajeti kubwa. Mbwa hali ugali, mbwa wake hali chipsi, mbwa anakula kuku kila siku, mbwa anakula nyama, mbwa ana bili ya nyama buchani, kilo 5, kilo 6, kilo 10. Yatima wa kuishi naye ndani ya nyumba, mkashea naye dagaa, ameshindikana kuwekwa ndani ya nyumba. Aya iza, ndugu zangu katika imani, ana wakafilu liyatimi kahataini fil janna, nafasi ya mtu anayemlea yatima nitakuwa naye sambamba hivi peponi. Tulee mayatima ndani majumba yetu, tuachane na desturi ambazo sio za kwetu za kulisha mbwa na nyumba haina yatima. Huna faida yoyote unaipata kwa kulisha mbwa, bali ile bajeti ilikuwa inatosha kumlisha yatima, ile bajeti ya mbwa ilikuwa inatosha kumvisha yatima, inatosha kumtibia yatima, inatosha kumsomesha yatima. Mayatima wako mashuleni humo, hakuna anayewasimamia kuwalipia ada, kuwanunulia madaftari, kuwanunulia uniform. Yani ukimuona yatima tracksuit yake imetoboka magotini, track yake imetoboka nyuma kwenye makalio, shati lake na sweta lake limetoboka huku. Yatima amekuwa dhalili, kafiwa na baba yake na kafiwa na ndugu wote, hali ya kuwa wako hai. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akashusha nyundo, watu wafahamu kwamba yatima ni mtu muhimu kusimamiwa mambo yake, lakini katika usimamizi, ikiwa ana uchumi, huruhusiwi pia kugusa uchumi wake. Akasema, wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsan, usile mali ya yatima isipokuwa kama utakula, labda wewe mwenyewe hali yako ni mbaya, umechukua kwenye akaunti kidogo, umemlipia ada, umechukua umekwenda kununua unga ambao mtakula pamoja, ikiwa hali yako ni mbaya, unaelelea yatima. Ndugu zangu katika imani, mpaka Allah ameliweka hili, maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni jambo muhimu na ni agizo muhimu. Ikiwa ni agizo hilo ni usia, basi sisi ni jukumu letu kutekeleza. Ya Allah, maagizo yanapotoka juu ni amri, sisi juu yetu saluti. Maamrisho yanayotoka kwa kiongozi ni amri, sisi juu yetu saluti. Maagizo yanapotoka kwa baba kwenda kwa mtoto ni amri, sisi juu yetu ni saluti na kutekeleza. Maamrisho hapa yanatoka kwa Allah, wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda. Akifikia umri umemtrain kwamba huyu sasa anaweza, sasa unamwambia mali ya baba yako hii hapa, endelea kuisimamia, uwalee na wewe wadogo zako, kwani kwa hakika baba yako aliacha mali. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya muassasati wa jamiyati alkhairia Baadhi ya miasasa na jumuiya zinazofanya mambo ya kheri, baada ya kuona majumbani watu wamekataa kuishi na watoto yatima, kumchukua from nowhere aje kwako umekataa, baadhi ya miasasa ikasema tayib, tuwachukue tuwakusanye kwenye nyumba na tutawahudumia jamaatin, kwa pamoja tuwape huduma. Hilo ni jambo zuri, ni jambo la kuigwa, ni jambo la mfano. Tunaona baadhi ya taasisi wanafanya hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie kila la kheri. Na tunaona watu wenye kheri zao wanachukua wanapeleka vitu hivyo katika hiyo miasasa. Sasa baadhi ya miasasat na baadhi ya taasisi zimechukua nafasi hii ya kuwalea mayatima, lakini bil asafi shadid, kuna baadhi ya taasisi badala watoto yatima wanufaike, sasa wananufaika wao, sasa wanasimama wao, maisha yanakuwa mazuri yao. Anaelea yatima anakuwa na gari safi, ana nyumba nzuri, maisha yake ni mazuri, lakini yule mtoto anayemlea yeye, hata kiporo cha juzi anapashiwa, anakula na hali hali kuna mchele huko ndani. Analala kwenye godoro la zamani hali ya kuwa godoro jipya juzi aliletewa. Wanajifunika shuka zenye kunguni hali ya kuwa kuna seti za shuka zimewekwa pale. Mnaolea mayatima kwenye vituo vya mayatima, kuweni waadilifu. Baadhi yenu sio waadilifu. Watoto kila siku wanaonekana wana hali mbaya, watoto kila siku wanalia, na ukipata nafasi ya kuzungumza nao wanakuambia kabisa nyeupe na nyeusi kwamba hapa kuna nyama zimeletwa lakini hazijawahi kuliwa, tunakula dagaa kila siku. Hata jana kuna biriani imeletwa lakini hatujaila ile biriani, sisi tumeendelea kula ugali. Allahu akbar, wanasema wenyewe. Sasa mpaka Allah anasema hili, maana yake intabi, kuwa makini, usije ukajinufaisha kupitia mgongo wa mayatima. Usifanye mayatima kuwa ni chambo cha mambo yako kwenda mbele. Maal asafi shadid, kuna baadhi ya vituo vya kulelea mayatima, hata ukimuuliza mtoto sio yatima kamwe. Ana baba yake mzazi, ana mama yake mzazi, analelewa pale kwenye, ili yule bwana apate miradi na misaada aendelee kunufaika. Niwahusie zile taasisi zinazolea yatima, baadhi yao sio waadilifu, tuwe waadilifu. Allah amesema wala taqrabu mala al-yatim, msije mkazisogelea mali za mayatima. Mchele ulioenda pale kituoni ni wa yatima, nguo zilizoenda pale kituoni ni za yatima, godoro zilizoenda pale ni za yatima, na wewe sio zako, ole wako ukaziuze. Kuna baadhi ya vituo mpaka vinauza mchele uliopelekwa kwa ajili ya matima, anauchukua anaupeleka sokoni, anau exchange kwa pesa, maisha yaendelee. Ndugu zangu, huu ni usia umetolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tusisogelee mali za mayatima. Ayuha nasu ibadallah, enyi waja wa Allah, usia wa saba, Allah akasema wa auful kaila wal mizana bil qist. Hapa ndo ile tunaita TBS. Usia wa saba, Allah akasema wa auful kail wal mizan bil qist. Mizani, vipimo ni uhai wetu sisi. Mpaka Allah anasema usipunguze vipimo, usipunguze vibaba, usipunje watu katika kuuziana, usipunguze. Maana yake kwa kufanya hivyo mmehatarisha maisha yenu. Unaweza ukalichukulia kawaida, lakini sio kulichukulia kawaida. Hadhihi wasiya min indillah, huu ni usia umetoka kwa Allah juu ya kuto kupunguza vipimo na mizani wakati wa kuuziana kwenye biashara. Ndugu zangu katika imani, mkitaka kuamini kwamba kipimo ukikipunguza ni hatari na ni janga linaleta maafa, angalia wale wanaopunguza quality ya nondo, quality ya simenti, quality ya mchanga pindi wanapojenga. Angalia madhara yake, angalia maafa yake.
Gorofa, wewe injinia umepewa, umeaminiwa, una certificate ya kufanya hiyo kazi. Angalia madhara ya kupunguza vipimo. Simenti ilikuwa inahitajika 10, umeweka 3. Mchanga ulikuwa unahitajika 3, umeweka 20. Maji umepunguza. Nondo milimita 12 umeweka 16. Umepandisha gorofa na watu wamehamia humo, wanaishi watu zaidi ya 100. Gorofa linaanguka linaua watu 100 kwa sababu ya kupunguza vipimo. Mpaka limewekwa kwenye usia. Ni uhai huo, ayuha lahiba. Tusipunguze vipimo. Ukipunguza vipimo ni janga. Angalia, wabilmithali yatadhihu almaqal. Kazi ya kujenga barabara, barabara wanaopita raia yaumiyan, lailan wa nahara, sabahan wa masaa, wanasafirisha watu humo. Angalia baadhi ya wakandarasi pindi wanapopunguza vipimo vya ile quality ya lami inayotakiwa, quality ya changarawe inayotakiwa, pindi wanapopunguza vile vipimo, angalia ile barabara inapokuwa na mabonde au mashimo, na mtu umejiachia na gari ukaenda kukita lile shimo, gari likapinduka lenye abiria 60. Famadha yahduth, ni kitu gani kinatokea? Watu wamefariki kwenye gari, sababu ni wewe mkandarasi uliopunguza kipimo wakati wa kutengeneza barabara. Nani atakayesalimika? Kupunguza vipimo ni maafa, kupunguza vipimo ni janga. Allah akasema wa auful kaila wal mizana bil qist, acheni janja janja ya kupunguza vipimo, ni madhara makubwa, inaangamiza watu, inaangamiza taifa, inaangamiza mujtama, watu wanabaki mayatima kwa sababu ya uroho wa kujilimbikizia jambo wewe mwenyewe, selfishness. Uislamu hautaki selfishness. Masilahi ya Uislamu ni kwa ajili ya kuangalia roho za watu wengine. Wewe ndio sababu wa kuziondoa hizo roho. Ndugu yangu katika imani, tusipunguze vipimo. Angalia kwa mfano viwanda vya kutengeneza matairi, ukapunguza kipimo cha quality ya tairi, na wewe unajua umefunga tairi mpya, umeikanyagia gari yako kwenye dashboard speed 260, unajua tairi iko sawa sawa. Famadha yahduth, kumbe tairi lile quality yake ni low, inapiga mzinga, gari na roll, wanakufa watu 4 5 kwenye gari mpya, new brand, kwa sababu ya tairi ambayo imepunguzwa quality yake. Wa auful kail, tekelezeni vipimo vyenu vizuri, wal mizan, na mizani, bil qist, kwa uadilifu. Anayepunguza quality ya mbolea, bila shaka itapatikana mazao ambaye yatakuwa low quality, kama ni mpunga au mahindi. Mpunga au mahindi yakiwa na low quality kwa sababu ilishapunguzwa mbolea huko, basi atakayekula naye pia ataingiza kitu ambaye ni low quality kwenye mwili wake, ambaye ni mimi na wewe. Mimi na wewe tukila wali, maharagwe, kisamvu ambaye ni low quality, kitakachotoka kwenye mwili wetu kwenda kwa wake zetu itakuwa ni low quality, haina nguvu. Ikiwa haina nguvu, mtoto atakayezaliwa yuko low quality. أقول ما سمعتم واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الناس عباد الله, nilitegemea nimalize haya maelekezo leo, maelekezo matano yaliyobaki, lakini kwa uzito wake na kwa umuhimu wa haya yaliyotajwa sintoweza kuendelea nayo. Nitakuwa nimepunguza kipimo cha uzungumzaji, au nitakuwa nimelipua jambo ambalo halitakiwi kabisa lilipuliwe. Tusimamie mali za mayatima, ni usia wa Allah. Tusipunguze Vipimo katika utendaji wetu ni maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم يا لطيف التف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعسوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع لنا في جمعتنا هذه ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا أعنتنا وقضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khery Online TV pamoja na Mahasin TV. Huu ni muda ambao tayari khutba imekamilika, lakini pia baada ya khutba kukamilika na ibada ya swala pia imekamilika. Mbele yenu nipo na ustadhi ambaye atakayejitambulisha, lakini pia ataeleza japo kwa ufupi tu kuhusiana na khutba ya leo ambayo Sheikh Ibrahim aliiweka ni kama kiporo na leo amekuja kuimaliza, lakini pia kutokana na uzito wa khutba hii ameshindwa kuimaliza, na insha Allah panapo uhai na uzima atakuja kuimalizia katika yale mambo matatu yaliyobakia. Insha Allah tunaomba ajitambulishe ustadhi, alafu baada ya hapo atuambie nini amejifunza na nini amekiona katika hotuba yetu ya siku hii ya leo. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Burhani Abdallah. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa siku ya leo nimesikiliza hutuba iliyotolewa na Sheikh Ibrahimu Bombo. Alhamdulillah, ameeleza kwa upana zaidi na ameeleza kutumia nguvu sana. Hivyo basi tunatakiwa wote tu yachukue maneno aliyoyazungumza kuhusiana na kuwalea yatima, kwa kukaa na yatima pamoja na kuwalea kwa namna nyingine ile. Lakini pia kagusia jambo ambalo kupunguza mizani katika yale ambayo yanatolewa katika mayatima. Yatima anapewa kitu lakini kinapunguzwa katika lile ambalo limetolewa. Kwa hiyo basi wote tunatakiwa tuchukue maneno haya, tuyatumie, tuyasikilize, tuyafanyie kazi. Ni namna gani tuishi na yatima, ni namna gani tuwalee yatima. Hivyo basi tuyachukue, tukayafanyie kazi, mimi na wewe wote yanatuhusu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, huyo alikuwa ni Ustadhi Burhan, na sasa tunaye ustadhi mwingine hapa ambaye bila shaka ameisikia hutuba vyema kabisa, na tunataka aseme, azungumze nini amejifunza kupitia hutuba hii, lakini ajitambulishe kwanza jina lake inshallah, alafu aseme chochote kuhusiana na hutuba ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hanaf ibn Hassan. Alhamdulillah, khutba ya leo kiupande wangu mimi nimejifunza mengi sana zaidi ya sana, hususan katika hili swala la kuhusiana na kumlea yatima, kwa sababu wengi miongoni mwetu ndani ya zama hizi tumeghafilika kutokana na jambo hili, hali ya kuwa ni jambo linawezekana. Hili swala la kuwa mayatima wajengewe vituo vyao, kusema kweli ni udhaifu wetu sisi Waislamu, sababu wale watoto wanajisikia unyonge na anajijua kabisa mimi nimewekwa hapa ni yatima, hali ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza kuwa chakula cha mtu mmoja kinawatosha watu wawili. Kwa hiyo kama Katika familia za Kiislamu, kwenye kila familia moja mtu ana watoto wake watano, basi pale pana chakula cha watu watano, upo uwezekano wa kula watu zaidi ya watano. Maana kama kila familia ya Kiislamu itabeba mtoto mmoja, upo uwezekano wa kuweza kuwalea hawa watoto. Lakini kutokana na udhaifu wetu sisi Waislamu, basi ndio hivi mayatima wamejengewa vituo vyao. Lakini pia licha na hilo, pia tumeghafilika kutokana na kuenda kuwatembelea, kuwajulia hali. Kiupande wangu mimi nimejifunza kuwa Allahu tabaraka wa taala namuomba nipe taufiki angalau katika familia yangu niwe na hata mtoto mmoja yatima ambaye kwamba nitamlea. Lakini vile vile tumejifunza kitu kinachoitwa uadilifu katika mambo yetu, japokuwa imezungumziwa katika masala ya vipimo, lakini kila sehemu katika miamalati yetu tunahitajika tufanyie uadilifu, na hayo ndio ambayo kwamba nimejifunza mimi katika hutuba ya leo inshallah.
Naam, shukran sana. Huyo alikuwa ni Ustadhi Hanafi, naye akijaribu kuchangia kile ambacho amekiona na amekisikia kupitia khutba ya siku hii ya leo. Naitwa Kheri Hassan Katanga nikitokea hapa Albaraa ibn Aazib Isanga. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.